Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV. Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa KTV Isaac Kibenge TV, hii ni yetu sote. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Uvira. Najua na tunasavema kupitia mtandao wa YouTube, hivyo kama huja subscribe, subscribe ili mradi utupe nguvu, maana tumeanza mwaka mpya na mambo mapya. Leo tuko na umoja wa Ambassadeur de la Paix ambao tuko nao hapa, Samadari Mwami Wembasi. Tutapata nafasi ya kuzungumza naye na ataeleza mengi zaidi kuhusiana na siasa ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu, naendelea kuungana nami. Ni Kibenge TV. Ujambo kiongozi.
Jambo sana.
Na leo tutapata nafasi ya kuzungumza mambo mengi sana. Kwanza nikukaribishe kwenye Kibenge TV kwa mara ya kwanza kuonekana kwenye eneo kama hii.
Ndio.
Na labda tunataka kujua sana, haswa sisi watangazaji tunataka kujua, tunakaribia haswa kwa wakati wa uchaguzi. Wakati huu wa uchaguzi watu wengi ambao watajitokeza kugombea ubunge, labda wewe ili unaweza ukaambia nini wakaaji wote wa tarafa la Uvira?
Mheshimiwa, kwanza nitakie watazamaji mwaka mpya, na pia nafurahia sana nimeona Kibenge TV imetangua, na mimi si mgeni kwenye plateau ya Kibenge TV, lakini nimeshituka kuona Kibenge TV inaendelea kusonga mbele kabisa na kuandaa mambo yake.
Ndio. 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 Ndio.
Basi naweza kusema kwa muhariri na kwa DG Bwana KF wa Kibenge TV, Mungu amubariki kwa maono haya na wajournaliste wote wa Kibenge TV ambao mnaungana mkono kwa mkono mkimsaidia DG wa Kibenge TV kwa sababu ya kuelimisha watu katika mambo ya hapa na pale, kufikishia ujumbe kwa raia.
Ndio. Ndio. Haya, kwa niaba yake nasema asante.
Kwa kweli nawapenda sana na Mungu nyote awabariki wafanyakazi wa Maison ya Kibenge TV.
Asante. Ndio.
Mwaka umepita na tunaanza mwaka mwingine, na huyo mwaka acha niwatakie watu wote wa Kongomani walio ndani ya nchi na nje ya nchi, Mungu awabariki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile mwaka labda wa kujibiwa mahitaji, leo uwe mwaka wa kujibiwa mahitaji.
Ndio. Ndio.
Najua Mungu yuko pamoja nao, ataendelea kuwalinda na baraka zitakuwa tele, pamoja na Ambassadeur de la Paix SAMADAR Mwami Wembasi.
Ndio. Ni Kibenge TV. Tofauti mkubwa kati ya wafanyabiashara kisiasa na wafanya siasa.
Hapo ndipo nitasema bwana journalist, si ndio swali yako?
Ndio. Ndio.
Na watazamaji wa Kibenge TV ambao mmeniona leo nimekialikwa kwenye plateau ya Kibenge TV kwa sababu ya kutangua na kuwachanisha watu wawili ambao wako tofauti. Wa kwanza ni mfanyabiashara kisiasa. Yule mfanyabiashara kisiasa ni nani? Ni mtu ambaye analenga kulinda mali yake, lakini hawezi kujibu kwa maoni ya raia. Ni mtu ambaye anajipenda mwenyewe na faida yake. Na ndio maana unaona wakandidati wengi waliweka wabibi zao kuwa wasiplayer, wanaweka wadogo zao kuwa wasiplayer. Wale watu si wafanya siasa. Mfanya siasa ni mtu ambaye anafikiri kuinua watu wengine, anaangalia mateso ya raia. Huyo ni mfanya siasa. Yaani mfanya biashara kisiasa ni mtu ambaye anataka heshima za kipekee, hana malengo ya kutetea raia, hana malengo ya kujali siasa ya nchi yake.
Ndio. Okay.
Na ndiyo maana unaona tuliowachagua wote walikuwa wafanya biashara kisiasa. Ndio maana hata kurudi waje kuleta ripoti kwa raia, wanapewaka 3 mois ya vacances parlementaires kuja kuambia raia walitumika namna gani, na raia watume tena kupeleka ujumbe malalamiko ya raia kwa serikali.
Na
Hawakuja. Kuna baadhi ya deputy mmoja tu ambaye alikuwa anakuja kuleta malalamiko, kuchukua malalamiko ya raia. Huyo alionekana kama mfanya siasa. Lakini bwana journalist, nataka kuambia Wafanya siasa, biashara kisiasa sio wafanya siasa.
Ndio, na mpaka sasa tunafahamu kuwa wabunge ni wengi na wana aina tofauti tofauti ya wabunge. Hivyo basi, unaweza kuambia nini raia wa Uvira wachague wabunge wa aina gani?
Hapo ndipo nataka kuambia kuna wafanyabiashara kisiasa na kuna mfanya siasa.
Ndio.
Kama mimi mheshimiwa journalist, mimi ni mfanya siasa.
Ndio.
Sababu nilianza siasa bado ningali mdogo, kuangalia mambo ya nchi yangu, ni nini nasumbua raia. Raia yangu nasumbuka kwa ajili ya nini? Nani anaweza kuvamia nchi? Na mimi kama mimi nifanye nini kwa raia yangu ambayo imeuliwa wakati na kipindi fulani? Nimeanza kudeklare Mulenge mlima wa Mufuliro. Ulikuwepo wewe, uliona milioni ya watu ambao wamekusanyika pale kwa mawazo ya Ambassadeur de la Paix SAMADAR na planification, kuambia kwamba hawa Wanyarwanda waliojiita kwamba wao ni Wanyamulenge, wakati Mulenge ni mlima wa Mufuliro. Mimi ndio coordinateur wa MMF Mulenge mlima wa Mufuliro. Wafanya biashara kisiasa wameniambia kwamba niache pale nitakufa. Walimwambia na Luvumbu Kibambala, muachie pale mtakufa, mumegusa pabaya. Tumewaambia sisi tunakwenda kuonyesha tamaduni kwamba Mulenge ni mlima wa Mufuliro. Ile ni siasa kubwa ambayo imetikisa hata wavamizi wa Rwanda waliovamia siasa ya nchi ya Kongo. Imewatikisa na wazungu wameelewa kwamba siasa ya Wanyarwanda imefika pabaya. Na yani mfanya siasa ni mtu ambaye ana project, mtu ambaye anatazama kwa mbali nini ifanyike kwa sababu ya kuimarisha siasa ya nchi yangu.
Ndio, na labda tunataka kujua Ni wabunge wa aina gani ambao watu wa Uvira wanatakiwa kuchagua na tarafa la na.
Mwanabunge wa Uvira ambaye watu wanalenga kumchagua ni yule ambaye analenga kuinua siasa ya nchi, kusimama ili mwananchi mwenyewe ajikute ya kwamba anaishi vizuri na siasa ya nchi inasimama.
Ndio.
Kwa namna gani? Siasa ya nchi inasimama kimaendeleo, kiufugaji na ukulima, yani kilimo, biashara na ukulima, uko na amani. Sisi kama wafanya siasa tumeingia kutafuta hata wabandia waliosumbua raia. Unanielewa? Mtu wa Uvira anapaswa kuchagua, asichague mtu wa franga, asichague mtu wa elimu. Mtu wa elimu hawezi kusimama na kusema. Sasa anahofia mastere yake, anahofia diplome kubwa ambayo yuko nayo, na anaweza kuwa msomi lakini asikuwe mfanya siasa. Na ndio maana tunasema wasomi, walimu waende kuwalimu, walimaji waende kulima, baagronome waende kuagronome, na baganga waende kubuganga, na wafanya siasa wafanye siasa. Hao ndio raia wa Uvira wanatambua kucheki makalite za wafanya siasa, makalite za wafanya siasa. Maana nchi yetu imelegalega ya siasa. Siasa ya uvamizi imesumbua siasa ya Kongo. Nao walio wengi tuliowajua wana masteri, wana madiploma makubwa, waliogopa kujitambulisha na siasa, kusimamisha na kuimarisha siasa ya nchi ya Kongo. Bwana journalist,
Katika habari ambazo zipo mtaani inasemekana kuwa wewe pia utakuwa mgombea katika mwaka 2023. Nini kilichokufanya wewe mpaka ukatokea kuwa mgombea?
hapo ndipo nimeona ya kwamba siasa, wafanya siasa wamekuwa wafanyabiashara kisiasa, hawalengi malengo ya kukomboa nchi na Wakongomani. Kwa maana ukiangalia watu waliokufa, bwana journalist, tulikosa watetezi. Watetezi wa kusimama tu waseme kama raia ya Kongo imekufa na tunahitaji kujua wanani waliwaua na wale walioua Wakongomani waadhibiwe. Hakuna mtu alisimama kusema. Lakini mimi ambassadeur de la paix SAMADAR ni mimi ambaye nimesimama kusema, nikafanya kilio mtere ya Epanza ya watu waliokufa Bijombo, Kipupu, Bilalo Mbili na Mikenge, watu waliokufa Beni. Tulifanya maandamano hapa, tunaandamana juu watu walikufa Beni, kwa sababu wafanya siasa wetu hawana malengo ya kujua raia ni nani, hawazaminishi raia. Na ndio maana nimesema no, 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 no. Ça c'est trop mauvais. Na unapotazama commune ya Minembwe, wafanya siasa watu wote waliogopa, walinyamaza kimya. Hata leo commune ikamate Fizi, ikamate Uvira, ikamate Sheferia Bafuliru, Ikamate na zone ya Mwenga. Hiyo ni chefferie gani? Ni kwa sababu siasa yetu iko pabaya.
Ni Kibenge TV.
Hiyo ndiyo huba ambayo mimi kama mfanyasiasa, maana wafanyasiasa wengi walioko wanalenga kuja kupora kura za wananchi na hawatafalia wananchi jambo lolote. Na ukiangalia sasa tulitokea wapi? Tulitokea wapi? Hawa Wanyarwanda walijiita chefferie ya Wavira inakuwa ni chefferie yao au groupement yao, na wakainstaller mwingine chef de groupement pa Bukavu. Na hapo tukakataa. Mimi kama ambassadeur de la paix SAMADAR nikasema no, haiwezekani. Unanielewa?
Ndio.
Basi hakuna mwanabunge ambaye amewahi kusema kwamba tunakataa haya manigance politique ya hao Wanyarwanda, kwa sababu nchi yetu imevamiwa na nchi iko inavamiwa na siasa ya wafanya siasa, biashara ya kisiasa, wamenyamaza kimya, watu wanauliwa, hakuna wa kusema.
Ndio.
C'est comme si peuple congolais tuko kama vile hatuna wanabunge wa province ambao wako kwenye province, wao usiseme hawana kitu. Na hapo ndipo tunalenga kubadilisha siasa kuanzia kwenye jimbo la province ya Sud Kivu. Siasa nzuri, bwana journalist nifuate mzuri. Siasa nzuri ianzie kwenye jimbo. Kwa nchi nzima yote, wanajimbo, wanasiasa kijimbo, yani wanabunge wa province wakisimama na siasa ya kutetea nchi, nchi itasimama, bwana journalist.
Katika watu waliopambana kwa ajili ya MONUSCO tulikuwa na wewe na Luvumbu Kibambala, Samadari Mwami Wembasi, tuliwaona sana mkipigania hilo, lakini mpaka sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni Antoine Felix Tshisekedi amewapa tena mwaka mwingine. Nini ambacho kingine unaweza kuongeza kuhusiana na hilo swala?
Bwana journalist, unajua kwetu ku planification ya pastoral hakuna mtu ambaye iko wa kucontrôler reverend pasteur. Reverend pasteur anaweza kushauriwa, lakini hapana kwenda kumcontrôler, sababu ukimcontrôler inaonekana ya kwamba unajiweka nafasi yake. Rais Felix Tshisekedi kama garant de la nation anajua juu ya nini aliwapatia ingine mandat. Mimi siwezi kuzungumza kwa nini aliwapatia ingine mandat, sababu tuliandamana, MONUSCO iliua raia, ilipiga masasi raia wakakufa, watu wote wako watémoins, Nord Kivu na Sud Kivu na Butembo. MONUSCO iliua raia. MONUSCO inaendelea kusupport hawa wahuni wa Rwanda wa M23, wa terroristi ambao wanaua watu. MONUSCO inawapatia vifaa, inawapatia mateni, lakini ni mshangao kusikia kama rais amewapatia tena ingine mwaka mzima. Ni mshangao. Bwana journalist, acha nikwambie, ndio pale mimi nimesema niwe mgombeaji, niwe mwanabunge wakosoa siasa ya wafanyabiashara kisiasa. Mimi kama mwanasiasa, kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo mwanabunge anastahili kusimama kusema, maana iko na mandat iko na ile immunité parlementaire, iko na droit ya kusema na kukataa, iko na droit ya kuandamana wakati base électorale yake haiko stable. Alors ni kusema nchi yetu inakuwa nchi ya biashara, bwana journalist. Waoccidentaux wamefanya nchi yetu kuwa nani, soko ya biashara, unanielewa? Na Wakongomani hawapewi heshima kama watu, wanatuona kama mamonstro. Lazima yabidi sisi Wakongomani kujisimama, kujua wanani ambao wanalengwa kwenda kututetea, wanani ambao wanalengwa kuwa wanabunge, hapana kuchagua wanabunge wafanyabiashara kisiasa.
Na kwa kumaliza, ujumbe gani unaweza ukaambia raia ya Uvira?
Acha nikwambie bwana journalist, ona hii AIC hii wanajeshi wa Africa, East African Community nao wamekuja kufanya biashara kwenye nchi yetu, wanaanza kushinda tu na muluyenge, hawafanyi malengo ambayo wamekuja kuyafanya, kwa sababu nchi yetu inakuwa ni nchi ya biashara.
Una maana gani kuongea hivi?
East African Community nayo inakuwa kufanya biashara kwenye nchi yetu, malengo tu nchi yetu igaulike. Ndio maana tunalenga kuambia raia ya Uvira ambao wako ndani na ambao wako nje ya nchi kusimama kutetea nchi yetu, kujua kuwachagua wanabunge bora, wafanya siasa, hapana wafanya biashara.
Ndio. Asante ndugu mtazamaji wa KTV Isaac Kibenge TV, hii ni yetu sote. Ni matumaini yangu Vizuri sana maneno ya mheshimiwa ambaye ni SAMADAR Mwami Wembasi, ameeleza mengi zaidi kuhusiana na jinsi mpaka atakavyofikia kugombea ubunge. Hivyo basi endelea kuungana na Kibenge TV mara kwa mara. Kama huja subscribe, subscribe ni mradi utupe nguvu mara kwa mara sisi ya kuwa na kutafutia habari ambazo zipo za kimataifa zaidi. Mimi ni Asmani Rosha na hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.